Wameshazungusha hii nini hapa hapa, eneo hili wamezungusha hapa. Palikuwa na kisima hapa, palikuwa na kisima kinaitwa Bi'ri Aris pale mbele, Sheikh ni pale kibao lile pale, nimeona mauqi Bi'ri Aris pale. Hii hapa. Hii hapa. Inshallah. Naona.
Shida.
Ay, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna alama hii hapa. Hii alama imewekwa sehemu ambapo palikuwa na kisima. Kisima hiki alikuwa anakitumia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kutawadha na kunywa maji. Mtume alikuwa na pete akivaa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pete ambayo aliitumia yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ukhalifa wa Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, akaitumia pete hiyo. Katika ukhalifa wa Sayyidina Umar akaitumia pete hiyo, mpaka ukhalifa wa Sayyidina Uthman radhiallahu anhu. Alipokuwa siku moja Sayyidina Uthman amekuja hapa kwa ajili ya kuchukua udhu, ile pete ilivuka kutoka kwenye mkono wake ikatumbukia kwenye kisima hiki, na ilijaribu kuitaka pete ile ili itolewe na haikuwezekana kuipata. Tukisema ila yaumina hadha, ile pete bado iko ndani ya kisima hiki. Na ulama tarikhi wanatuambia huenda hata misukosuko iliyotokea wakati wa Sayyidina Uthman mpaka kufikiwa kuuliwa ni sababu ya kupotea kwa ile pete. Huenda ilikuwa ni sababu pia ya mambo yaliyojitokeza wakati wa ukhalifa wake Sayyidina Uthman ibn Affan radhiallahu anhu. Kwa hivyo, kwa maelekezo ya Samaha Mufti ameona kabla hatujaingia kusali tuwalete hapa ili muone, kwa sababu hili nalo ni eneo la katika maeneo ya historia ya Uislamu na limetajwa katika sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaposoma basi tumeona mje hapa ili muweze kuona hapa, na wameweka maandishi yao hapa. Tumsikilize Mufti.
Wakati ambapo Mtume alisimama katika birika la maji na upande wake wa kuume alikuwa Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, na upande wake wa kushoto alikuwa Saidina Umar ibn al-Khattab, na akakaa Saidina Uthman radhiallahu ta'ala anhu katika upande ule kuelekeana na Mtume, kuelekeana na hao watu wawili. Mtume sallam akawabashiria pepo kwamba nyinyi ni watu wa peponi. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi watu wa peponi.
Allahu Akbar.
Na kuna historia kama alivyosema Sheikh Mgiza ya kupotea kwa pete ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wewe uliofika hapa, manake uchukue, mimi nimefika sehemu ambayo chini kuna pete ya mwenyewe bwana mkubwa sallallahu alaihi wasallam. Hata hivi hii pia inaitwa Bi'rul Khatam, yani kisima ambacho imepotea tu pete ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake. Na Bi'ru Aris ndio jina lake la asili, lakini baada ya kutokea kupotea kwa ile pete wakaita Bi'rul Khatam, yani kisima ambacho imepotea pete ya Mtume sallam na ipo hapa katika ardhi hii. Zamani ilikuwa ni kisima kabisa, unaona kabisa mpaka maji nini, kwa tunajaribu kuweka mpaka nani unapata na kunywa kidogo. Sasa naona watu wameona, watu wanajua hawa jamaa kila kitu wanasema shirki. Sasa kaona watu wanakunywa maji wakaamua kufungilia mbali, wameweka tu alama kuonesha kwamba hapa pana kisima. Nadhani kila mama amesikia kidogo eh? Sauti haitoki lakini nitakuwa umeelewa kidogo. Hapa ni mahali pa historia. Tumekuja kusoma historia tuielewe kabisa, ndio tuingie msikitini tusali. Nadhani nimeelezwa kwenye magari mle kwamba anayepata aingia msikiti kama huu ndio msikiti wa kwanza huu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pata nafasi ya kusali unasali rakaa mbili unalingana na kwamba umefanya umra. Kuna kheri kama hiyo bwana kuipatikania kosini.
Ipati Mwanza sini, ipati kwa ndugu zangu wa Kigoma sini, ipati Singida kwa Sheikh, hamna masala hayo. Sikia huko kote kutana vitu vya ajabu ajabu, mafisi nini hapo nakutana habari kama hii, tarehe kama haiwezi kuipata katika umri wako. Kuna mashekhe na mashekhe kweli kweli, lakini hawakupata bahati ya kufika hapa. Kuna mawalii mawalii kweli kweli, sisi nini mbele zao, hawakupata bahati kufika hapa. Umepata wewe, umekuja hapa afu unafanya mchezo. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun